Kuja makao makuu ya klabu yetu Jangwani jijini Dar es Salaam. Makofi mengine kwa mashujaa wetu ambao wametubeba heshima msimu huu. Kwa dakika chache tumpe nafasi captain wa timu azungumze kwa niaba ya wachezaji kutoa neno la shukrani kwa mashabiki wote ambao wamekuja hapa. Karibu captain.
Asante sana. Daima mbele. Daima mbele. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwanza tunawashukuru kwa sapoti kubwa ambayo mlikuwa mkitupa toka mwanzo wa msimu mpaka hatimaye tumeweza kutetea taji letu la msimu uliopita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki, tunawashukuru sana. Lakini kikubwa tunawashukuru mmeweza kujitokeza kwa wingi tokea uwanja wa Benjamin Mkapa pale mpaka hapa kutupa sapoti vijana wenu na kufurahi kwa pamoja. Lakini tukumbuke bado tuna kibarua kingine ambacho kiko mbeleni. Kwa hiyo tunaomba sapoti yenu, tunaomba dua zenu. Mkumbuke tuna deni ambalo tunatakiwa kwenda kulilipa huko Zanzibar. Na sisi kama wachezaji wenu tupo tayari kwa 100% na tunawaahidi inshallah tutaenda kulitetea taji letu na tutarudi na ubingwa wa FA. Asanteni sana.
Asante sana Captain Dickson Job. Na hiyo insha Allah tukichukua ubingwa wa FA kule Zanzibar, tukirudi paredi ni mbizi tu kwenye maji. Paredi ni mbizi tu kwenye maji. Hiyo si inawezekana nchi? Si tunashindwa kuogelea Zanzibar da? Tunashindwa. Sasa tuombe Mungu, tukichukua ubingwa wa FA tunaogelea Zanzibar da. Na automatic tukichukua ubingwa Zanzibar, Yanga tunakuwa tumeweka rekodi kwa msimu mmoja kuchukua ubingwa bara, kuchukua ubingwa na visiwani. Maana yake ukijumlisha hapo, Yanga ndio anakuwa bingwa wa Muungano. Makofi mengi kwa Yanga. Wewe unakuwa bingwa vimechi viwili, vimechi leo na kesho umekuwa bingwa. Muda huu niwalete kwenye stage sasa watendaji wote wa Young Africans wakiongozwa na mtendaji mkuu Andre Mtine. Chap chap. Hawa ndio wafanyakazi ambao kwa siku 7 za wiki wanakuwa hapa wakiitumikia klabu yetu. Njooni kwenye stage chap chap, watendaji wa Young Africans. Na huyu ndio CEO wetu Andre Mtine. Makofi mengi kwa CEO. DJ, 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 DJ. Njoo, njoo. Huyu ndio mfano wa CEO. Sio unakuwa CEO unabeba mabegi na madaftari. CEO wa mpira ni huyu. Watendaji njooni mbele hapa wote. Hawa ndio wafanyakazi wa klabu yetu ya Young Africans, baadhi ambao wamekuja. Tunaye mwanasheria wetu Simon Patrick, makofi kwake. Tunaye mkurugenzi wetu wa masoko na wanachama bonge la mtu Ibrahim Samuel. Tunaye hapa mkurugenzi wetu wa fedha Sabi. Tunaye mkurugenzi wetu wa mashindano Mzee Sadi Kaembwa yuko hapa. Tunaye pia hapa afisa usalama wa klabu yetu, makofi mengi kwake. Jo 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 jo, chap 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 chap. Tunaye mhasibu wetu Justina. Mhasibu tunaye, tuna. Tunaye, tuna. Njoo njoo njoo. Tunaye pia HR wetu Najma, makofi mengi kwa HR. Njoo hapa HR, njoo mbele HR, njoo mbele. HR tunaye, tuna. Tunaye pia Kibwana, njoo Kibwana matokeo. Ule wakati nilikuwa nausubiri kwa hamu umefika. Anaitwa Kibwana Matokeo. Sasa wananchi, kama mjapiga makofi. Ile timu inayotunyimaga rasi mnaijua? Ile Yanga Princess. Sasa huyu ndo anaisimamia. Sasa leo tumpe nafasi dakika hii atuambie msimu ujao vipi. Kibwana njoo hapa.
Asalamu alaykum.
Wanachama, washabiki na wapenzi wa Yanga Africa, najua kuna shinikizo kubwa katika swala la kuhakikisha Yanga Princess inapata matokeo mazuri kufanana na timu ya wanaume, lakini kama msimamizi tumepitia wakati tofauti tofauti na tumefikia sehemu sasa tunakubaliana na rais kwamba tunakwenda kuwekeza katika timu ya wanawake, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tuna uhakika mwaka ujao mambo yatakuwa tofauti ili na tuweze kusherehekea ubingwa wa timu ya wanawake pia. Asanteni sana.